Lakini wewe kupitia macho yako ya imani. That's why macho ya imani ndio tunasema macho ya kiroho. Macho ya kiroho. Unapokuwa kiimani, macho yako ya kiroho huwa inafunguka, na hiyo macho ya kiroho ndio tunaita macho ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine si hata lazima uende hata upige magoti uambie Baba nifungua macho yangu ya kiroho. No. The moment imani yako itainuka tu ifike kiwango fulani, my God, the moment tu imani yako tu itainuka ifike kiwango fulani, zile vitu ambazo zimejificha katika ulimwengu wa kiroho utaanza kuziona, utaanza kuziona na macho ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ni ile unasema kesho utakuwa na gari na unakatalia pale. Kuna watu wengi watainuka kuchallenge imani yako, watasema wewe unaona gari utakuwa naye lini? Kuna wakati mmoja nimetuma kitu fulani, nimechukua gari nikapost kwa story yangu ya Facebook. Nilipata kujua kumbe watu hawana imani. Sasa kama hauna imani kweli, utaweza kutembea na huyu Mungu? Na ndio maana katika maisha yetu ya wokovu huwezi toshana na mwenzako. Kila mmoja tuko na imani tofauti. Kila mmoja tuko na imani tofauti. Kila mmoja tuko na viwango tofauti ya imani. Ngoja nikwambie, hata siku hizi unakuta even sisi kama viongozi wa makanisa hatuna imani. Nashangaa kabisa, kiongozi wa kanisa hana imani. Kama yeye hana imani, okay, ni nini atapanda kwa watu ambao wataweza kumsikiza? Imani ndio kila kitu katika maisha ya Mkristo. Ni nini wewe unaona na macho yako ya ndani? Ni nini wewe unaona na macho yako ya ndani? Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya imani ikifunguka, wacha nikwambie kitu. Macho yako ya imani ikifunguka, hautaona vile watu wanaona. Wakati watu wanaona mwisho wako, wewe unaona kufaulu kwako. Wakati watu wanaona kukufa kwako, wewe unaona kuishi kwako. Sasa ndio unaishi sasa. Hata watu wanakuambia, wewe unaenda kukwisha. Naambia hapana, mimi si mtu wa kukwisha. Bwana asifiwe. Ile kitu unaweza tumia kuchallenge dunia si pesa. Si pesa. Usitamani kuwa tajiri wa pesa, kuwa tajiri wa kiroho. Yaani beba imani kubwa. Ile kitu inaweza challenge dunia yote. Najua pesa hai challenge ufalme yoyote. Ukiwa sahi hata kwa mfano sahi uwe na kazi na wewe umesimama kiroho, adui anaweza amka asubuhi asema wewe hii kazi ulipata aje, leta kazi. Lakini the moment unasimama kiroho na unajenga imani yako, imani yako ifike kiwango ya juu. Nisikize, sikize, pesa ya mbinguni, ya? Pesa ya mbinguni ni imani. So ukitaka kwenda kwa baba, mwambie baba, nataka gari, nataka mali, lazima ununue. Na unamuona nini? Imani. Chenye utapokea kutoka kule kwa baba, chochote, kiwango ya bidhaa, kiwango ya mali ambayo utachukua kutoka kule kwa baba, italingana na kiwango ya fedha yenye uko nayo, ambayo ni imani yako. Ndio maana unaambiwa imani ni kitu cha maana sana. Wewe kama mwamini huwezi ishi bila imani. Ukikosa imani inamaanisha umeanguka. Ndio unaona watu wana backslide day by day. Ukikufa tu imani hivi, ukikufa imani, imani yako kama imekwisha, inamaanisha utaanza kukufa moyo. Ukiwa na imani, hata ile wakati huna pesa unaona uko na pesa.
Ile wakati unaona ni maskini, unaona wewe ni tajiri. Oh my God. Wakati watu wanaona utakufa, unaona ukiwa hai, ukiishi miaka nyingi. Hallelujah. So ni imani yako ndio inaweza challenge hii dunia. Imani yako ndio inaweza challenge hii dunia. Wewe unashughulikia maisha yako ya imani. Wewe unashughulikia maisha yako ya imani. Unajua ni jambo aibu sana mwamini akiwa tu mtu wa kawaida kila wakati. Na ndio maana kuna tofauti nyingi sana katika mwili wa Kristo. Unakuta kuna wale wamebeba moto, kuna wale hawana moto. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa jirani yako ni kwa nini? Sasa jirani yako ni kwa nini kuna wale wako na moto na kuna wale hawana? Ni kwa nini? Twende mstari wa pili, nasema maana baba zetu wa kale walipongezwa kwa haya. Haya, tuangalie baba yetu wa baba wazazi wetu wa kale wa imani. Angalia, kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana. Angalia, hizi vitu vyote unazoona zilitoka katika ulimwengu wa kiroho. My God, sijui kama kuna mtu anaelewa. Ndio maana Mungu anataka kubadilisha ibada ya asubuhi. Ukikuja asubuhi mapema saa 3 kamili tuanze mafundisho. Watu wapokee mara moja ili neno. Pokee chakula cha asubuhi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anapokea kitu, kuna mtu anapokea neno. So hizi vitu zote unazoona katika ulimwengu huu unaona na macho, zimetolewa katika ulimwengu wa kiroho. Na ile vitu hauzioni, natakikana wewe ingie katika ulimwengu wa kiroho uweze kuchukua, ufanye nini? Uzilete. Uzilete. Bwana Yesu asifiwe. Uzilete hizo vitu katika ulimwengu wa kiroho, watu haiwezi kuiona na Mungu apokee sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So zile vitu hauzioni hapa hivi katika hii ulimwengu kwa sasa hivi, wewe ndio unangojewa uiende, uchukue, uilete, watu waione pale kwenyu. Ndio hakuna manyumba, si kweli? Amejenga, ndio. Wewe kwa maisha yako hakuna gari, ndio. Lakini wacha nikwambie, usiangalie maisha yako vile ilivyo. Wewe ni tajiri katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ni tajiri ambaye bado hujaanza kuonekana, lakini very soon utajiri yako itaanza kuonekana. That's why wakati watu wanakudharau wewe usijidharau. Wakati watu wanakuchukia wewe usijichukie. Wakati watu wanaongea vibaya kuhusu wewe, wewe usijidharau. Kaza mwendo. Kaza mwendo na ushughulikia maisha yako ya imani. Hakuna mtu aliumbwa akiwa maskini. No. Watu wengi wako maskini kwa sababu hawataki kuinvest katika maisha yao ya kiroho. Hawataki kuinvest katika maisha yao ya imani. Angalia baba zetu wa kiroho vile walivyotembea, kina Ibrahimu, kina Enoch, hawakuwahi ona Mungu, lakini imani yao haikuwa ya kawaida. Mtu ambaye alikuja kuvunja rekodi, ambaye alikuwa anataka kuona Mungu ni Musa. Ni Musa. Ni Musa. Alikuwa anataka kuona Mungu. Na hiyo ni imani ya viwango vya juu. Kuna Musa anaweza inuka katikati ya congregation anasema Baba nataka kukuona. Kuna Musa anaweza inuka kama tu Musa ni yule tu ameenda. Hapana, hapana, inatakiwa fanya kitu ambayo utaacha historia duniani. Natakiwa na wewe pia uvunje rekodi Watu wengine wamevunja rekodi. Utakuwa unapigia watu wengine makofi tu wakiinuliwa? No, hata wewe lazima upigiwe makofi za wengine. Utakuwa unaenda kwa sherehe za watu za harusi? No, lazima watu waanze kuja sasa kwa sherehe yako ya harusi. Na utakuwa unaenda tu kwa sherehe ya ndoto ya watu. Ndoto watu wanafanikiwa, watu wanasherehekea, wewe tu wewe ni ule unakutana na watu kwa masherehe ya watu. Raundi hii, tugeuze hiyo game irudi kwako. Watu wakuja kwako washerehekee pia na wao. Watu washerehekee pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanachohitaji katika ulimwengu wa kiroho. Ni katika ulimwengu wa kiroho. Lakini usichukue hizo vitu, usilete, uione na watu waione, lazima uwe na imani. Uwe na imani. Uwe na imani. So ile maisha ambayo uko nayo, uliweza kuchukua kutoka kule kulingana na kiwango yako ya imani. Lakini I'm very sure kutoka leo hii ukishughulikia maisha yako ya imani na ukubali imani yako ipande, utakuja kushtuka, kumbe mimi nilikuwa nafaa kuendesha gari, kumbe mimi nilikuwa nafaa. That's why kuna watu wengi leo hii ni matajiri, watu ambao ilisemekana walikuwa matajiri ni matajiri leo hii, wameendesha magari na hawajasoma, hawajaenda shule, lakini unakuta kwa barabara wanaendesha magari. Kwa sababu gani? Walitumia nafasi yao ya imani kuitisha chao kilichokuwa katika ulimwengu wa kiroho. Kila kitu katika ulimwengu wa kiroho, viwango tofauti tofauti ya kiroho ndio katika ulimwengu wa kiroho. Viwango ya anointing na neema viko pale katika ulimwengu wa kiroho. Watu waliokuwa na imani ndio waliweza kupokea viwango fulani ya kiroho. Angalia kina Petero, ile viwango walikuwa wanatembea kiroho. Kivuli yao ilikuwa inaponya watu, kivuli peke yake. Je, wewe muamini wa leo hii, kivuli yako inaweza leta uhai kwa watu? Leo hii wewe unaweza tembelea hivi mtu tu apokee uhai. Leo hii ukisalamia mtu hivi, oh my God. Muamini toka katika maisha ya kawaida, panda viwango vya juu ya imani, uwe msaada kwa wengine na uwe msaada kwako. Mtu apige Yesu makofi. Turudi kwenye maandiko tusikie Mungu anasemaje. Thank you Holy Spirit. Thank you. Inasemaje? Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana. Tena mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Mstari wa 6. Kwa imani Enoch alitwaliwa kutoka maisha haya kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua, kwa kuwa kabla hajatwaliwa alikuwa ameshuhudiwa kuwa ni mtu aliyopendeza Mungu. Sikia, mtu aliyependeza Mungu. Mtu aliyependeza Mungu ni mtu aina gani? My God. Mstari wa 6. Lakini sikia Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi furahisha Mungu kwa kitu yote. Huwezi furahisha Mungu kwa mavazi, vile unatembea, no, kwa imani. Utaweza kufurahisha Mungu kwa imani. Wewe huwa hata muamini umeenda kanisa miaka ngapi, kama imani yako iko chini, basi wewe utakuwa tu mtu wa kawaida. Utakuwa wewe tu ni sawa na yule mtu pia mwenye hajaokoka. Maana imani, unapokuwa na imani, nisikize, unapokuwa na imani, Inaweza leta hofu ya Mungu katika maisha yako. Nataka nikueleze imani inaweza leta hofu ya Mungu katika maisha yako. Angalia. Nikiwa na imani, ninapotembea wakati watu wako karibu na mimi, naona Mungu akiwa karibu yangu. So siwezi jiingisha kwa dhambi na yote. Sababu gani? Naogopa Mungu, maana kupitia macho yangu ya imani ninaona Mungu ako karibu yangu. So siwezi ingia kwa dhambi na yote. So unapokuwa na imani, hofu ya Mungu inaongezeka ndani yako, na utakuwa unaona Mungu akiwa karibu na wewe. So huku mambo ya dhambi, maisha ya dhambi, utakuwa unaepukana nayo. Lakini kama wewe hauna imani na ushughulikii maisha yako ya imani, utakuwa hata ukitembea hivi unaona kana kwamba Mungu ako mbali, na Mungu hakuangi mbali. Mungu hata uingia kwa shimo, Mungu anakuona. Hata ujificha hapo, Mungu anakuona. Hata ufanye dhambi na gani, Mungu anakuona. Sasa maandiko yanasema unapoangalia mtu na kutamani tu, tayari ushaingia katika dhambi ya usherati. So inamaanisha vipi? Mungu anaangalia ile dhambi unatenda na akili. Hata kabla hujatenda, Mungu tayari ameangalia vile umetenda kupitia akili yako. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa katika imani, angalia kama Enoch. Enoch aliweza kupendeza Mungu katika viwango vya juu. Na natamani wewe dada ulio mahali hapa, wacha mambo ya kupendeza watu. Wanadamu ni wale, hata umpendeze namna gani, iko siku atageuka wewe. Hata umfanyie mwanadamu aje, hata umfanyie nini wewe mwanadamu, iko siku. Sikia maneno yangu ya mtumishi. Sikia mtu mimi nakwambia. Hallelujah. That's why inasemekana penda watu wote, lakini usiamini mtu yoyote. Usiamini. Amini Mungu peke yake. That's why tena inasemekana ya kwamba usiweke watu ndani ya moyo wako, weka Mungu ndani ya moyo wako. Watu watakuumiza moyo, kwa sababu ukiweka mtu ndani ya moyo wako, inaamini huyo mtu unamtrust na moyo wako wote. So siku moja mtu akiamka asubuhi akukwase, nini itafanyika? Utaumika. Na ndio maana kuna wengi tunatembea katika wokovu, tumebeba vinonda ya kiroho. Ulikwashwa, yeah. Kwa sababu ulitrust mtu sana. Hiyo kinonda sisi kuja kwa kanisa, hujai kuona kinonda yako ya roho. Roho yangu inalia 24/7. Na unapokaa hapa hivi unakumbuka kuna mtu alinikosea miaka 10 zilizopita. Kwa sababu gani? Hiyo kinonda imekuwa ngumu kuponya. Kwa sababu gani? Uliweka mtu ndani ya roho. Toa watu kwa roho kutoka leo hii. Weka Mungu ndani ya maisha yako. Mtu akikusaidia, mwambie Baba asante. Asipokusaidia, songa mbele. Akikusalimia, kuna watu wengine wasiposalamiwa atateta usiku wote. Kwani mtu ameona mimi vipi? Ameona kwani mimi siogangi? Mara ninaona tu ametupata mahali pale. Kuna watu najua mkikosa tu mtu akuje tu hivi. Sasa wewe utasema kwa nini pastor tu amekuja akasalimia tu? Hapa kuna maneno tayari hapa. Hapa lazima muonyeshe maono kunihusu na si maono mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kukwazika ovyo ovyo. Wewe ukishakuwa mtu wa kukwazika ovyo ovyo, utakuwa unaharibu imani yako. Imani yako, maisha yako ya imani ni very delicate sana. Very delicate. Very delicate. Kutoka leo hii, anza safari ya kujenga imani yako. Anza safari ya kujenga imani yako. Dada ulio mahali hapa, mama ulio mahali hapa, ndugu ulio mahali hapa, kijana ulio mahali hapa, kiwango yako imani imefika wapi? Kiwango yako imani imefika wapi?
Kiwango yako imani imefika wapi? Ni shida yote unaweza chukua tu kapelekea watumishi. Kuna mtu mwingine hata huwezi jiombea hata hiyo tu magonjwa kuumwa na kichwa tu, kuombea tu hiyo kichwa tu iondoke. Hauna imani hata kuombea tu kichwa tu iondoke. Kuombea kichwa utahitaji imani kubwa? Hapana. Bora tu imani yako imesonga tu juu kidogo tu hivi. Ha? Kuna mtu ukiumwa na kichwa nini kwa chemist kufanya nini hivi? Oh my God, Bwana Yesu asifiwe. Leo panda juu katika maisha yako ya imani. Sio mtu wa kawaida, usiwe kijana wa kawaida. Ni nini utafanya imani yako iinuke? Ni nini utafanya imani yako iinuke? Kumbuka Enoch alimpendeza Mungu sana. Nisikize vizuri sana. Biblia haisemi ati ya kwamba alipendeza wanadamu. Biblia inasema alipendeza Mungu. Ukitaka kupendeza wanadamu, wewe pendeza hao. Pendeza. Lakini leo hii na kuona kupitia maandiko takatifu ya kwamba ukimpendeza Bwana kuna zawadi ambayo Baba atakupatia. Yeye ndio anaweza kukulipa zawadi nzuri sana. Wachana na wanadamu, unamfanyia mema, kesho anakugeuka na kutukana. That's why ukifanyia mtu mema, usingojee akuja akulipe, utakufa moyo kesho. Utakufa moyo.